Unataka uje kuwe nani?
Okay. Nataka ni yani nitoboe. Yani hata angalau hata nifananishe kama Zuchu, Nandy, vitu kama hivyo.
Tobo.
Yeah.
Basi mambo vipi mpendwa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe, naendelea kuletea mambo mazuri, mambo matamu. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment na ushare kwa wenzio pia, ili nao waendelee kuburudika gisi unavyoburudika. Basi leo nakuletea sister yangu hapa Piskali, gisi unavyomuona. Aliwahi kufanya kazi na Dick Real na alikuwa video vixen. Nataka tupige story naye kuhusu hiyo nyimbo yao ambao alitumika na Dick Real. Sister, mambo poa?
Poa. Yeah.
Nakaza.
Mekaza.
Unaitwa nani?
Tanasha wangu.
Tanasha wangu. Ndio jina ambao umepewa na wazazi wako.
Yeah, tuseme jina niliyopewa na wazazi wangu sio mbaya na ile nyingine niliyejipa mwenyewe kwa sababu yani brand ya poa. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu ni Natalie. Sawa. Kwa hiyo nikawa nimebadilisha tu herufi kama ngapi nika Tanasha. Ehe, Tanasha, Natasha yote ya kwangu, yani naenda nayo.
Tanasha. Ama ulitaka tu ujifananishe kama na ule mke ule ambaye alizala na Diamond, eh?
No, seti nimejifananisha. Yani nilipenda tu nikafurahia, jina langu linafanana nini? Yani ni herufi tu kidogo. Kuna wengine mtu anaweza kaitwa Mary, afu anakuja kuita Nita, haifanani. Ila Natalie na Natasha yani inafanana kwa sababu kuna maherufi pale nini na nini, yani brand inabadilisha tu kidogo kidogo.
Na una familia?
Nina familia.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 21.
Ulikutana wapi na nilikuona unafanya na Dick Real ukakuwa video vixen wake, sasa ulikutana na naye wapi mpaka mkafikia kufanya hiyo kazi?
Yeah, mimi na Diki sijakutana naye, ila walionipatanisha na Diki ilikuwa ni viongozi wangu hadi nikakutana na Diki. Yaani kwanza hata Diki mwenyewe nilikuwa simjui. Nadhani ndio ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kumjua, na kazi yangu hiyo hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuifanya. Yeah.
Sasa viongozi wako ni wanani?
Viongozi wangu anaitwa Mika.
Mika. Yaani hiyo kazi ulipendelea ama ulifanya kwa sababu ya viongozi wako?
No, hata hiyo kazi kweli mimi nimependelea, pia nilifurahia. Yeah, na nilifanya vizuri. Nadhani kila watu walipenda na wakaifurahia. Yeah.
Sasa kwa nini ulipenda kufanya kazi na bado ungaliki mdogo sana?
Yeah, hiyo kazi tuseme ni maisha. Unajua kuwa sanaa au kuwa video queen, sawa? Sio ati labda nijua ni kazi. Ya, ni kazi. Najua nafanya hivyo, ni kazi, napata hela, sawa? Sio eti nafanya tu kwa sababu eti labda ya pia ni kipaji. Unaelewa? Ya, pia ni kipaji. Yaani nimependelea tu, pia nimefurahia, na ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya hiyo kazi. Ila sio mara ya kwanza kivile, ila sio mdhaifu sana. Ya, kuna baadhi ya hivyo video queen nishatoa sijui mara mbili. Kuna mziki wa nani yule pashaenda sijui wapi yule pa nishasahau jina. Yani toa naye mwimbo fulani hivi. Ya, kama vile wimbo mbili hivi wasanii tofauti tofauti.
Uliimba
Ya, no, sikuimba, nika video.
video queen?
Ya.
Yaani mule wa kuvuma umu ndio tukakia kwa unaona, kwa sababu mimi naona kama ungaliki bado wa mpya mpya, chipukizi chipukizi.
Ya, ni kweli ni mpya kwa sababu ngoma hizo labda mlikuwa hamjaiona, hamnijui, hamnifahamu. Kwa leo ndo ya kwa mziki wa Diki nadhani ndo mmenifahamu kama kiivo yani. Ya.
Sasa kazi gani ambayo ulikuwa unaifanya wakati bado hujaanza hii kazi yako ya video vixen?
Ya, mimi nilikuwepo ni mwigizaji. Ya.
Uliigiza kazi picha gani?
Kwa picha niliigiza kabla kwanza nilikuwa na msimamizi wangu huyu hapa. Ya. Ndo alikuwa ni msimamizi wangu wa mambo ya igizo. Baada ya hapo mambo yakakaa hivyo, ila kuna picha nilitoa inaitwa Najuta. Director wetu sasa hivi yupo Marekani, ila kwa jina sasa hivi unajua mambo mengi nimeshasahau.
Ulikuwa na wanani mule, ulicheza na wanani?
Huyu sijui ndo anaitwa Mfinyanga, yupo Dar es Salaam. Ya, mmoja huo. Wengine nimewasahau kitambo sana, si unajua mtu akizaa mambo yanakuwa ni mengi.
Sasa ulifanya hiyo, ulikuwa video vixen na Dick Real wakati bado hujafanya naye kazi. Ulikuwa unapendelea nyimbo zake au?
Kiukweli kwa nyimbo zake nilikuwa sijazisikia, yani sijazisikia. Ya, ila alivyoshirikisha sawa, Wimbo wake pia ilinifurahisha, pia nikaipenda na nikafurahi.
Yaani kumbe hata mwingine akikwambia nataka ukuwe video vixen anakuja kuchukua, unaweza kaita.
Ya, mimi siwezi kukubali mimi, ila viongozi wangu mimi, yani wanamtafuta nani viongozi wangu ndo akikubaliana, ya, nafanya kazi.
Lakini wewe utaweza pendelea ukue ufanye kazi na msanii gani hapa kwetu kambini?
Kwa hapa kambini wasanii ninayetaka kufanya nao, ila ni wengi, ila Diki. Ya.
Sadiki umeshawahi kufanya naye, yaani unataka uendeleshe naye.
Ya, pia.
Hakuna mwingine.
Wengine ni masuala ya viongozi wangu.
Yaani wewe huwezi kupendelea nataka nifanye kazi hii na mtu fulani. Ndio wewe utaweza ukapendelea, ila viongozi wako unachunga viongozi wako wakuruhusu. Lakini wewe moyo wako unapaswa unapendelea napenda mtu fulani.
Ya, najua moyo wangu mimi pia ni viongozi wangu. Ya. Kwa sababu mimi mpaka nikutane na Diki ilikuwa ni viongozi wangu, sio mimi. Ya, bila viongozi wangu sidhani kama ningekutana na Diki.
Yaani unataka kutuambia kuonekana kunani kufanya kazi na Dick Real ndio imekuletea maarufu au imelipa sana?
Ya, imelipa sana na pia imeniletea maarufu sana kwa sababu nilikuwa sijulikani. Ya, nilivyokuwa video queen wa Diki nadhani nimejulikana, vitu kama hivyo. Na mpaka mkanifahamu, vitu kama hivyo.
Na changamoto gani ambayo umeipata kufanya kazi ya video vixen?
Changamoto? Mimi sijaona changamoto yoyote ile kwa sababu pale nipo kwenye kazi.
Yaani hakuna changamoto hata kidogo.
Mimi sijaona changamoto.
Kweli.
Yeah.
Yaani unafurahi.
Yaani nimefurahia sana.
Hivi pikitokea mwingine mtoto ambaye ana miaka kidogo kama wewe hivyo anataka naye afanye hiyo kazi, utaweza kumshauri nini?
Ya, najua cha kwanza ni kujitolea mwenyewe. Ya, kwa sababu mtu hawezi yani tuseme hawezi akashauriwa eti fanya hii kazi afu hajataka. Hicho kitu hamna. Kwa sababu mimi pia hicho kazi mimi nimefurahia na ni kweli ilikuwa ni ndoto yangu, ipo siku nitakuwa nini? Video dance hapo kama hivyo. Ila mimi nilikuwa video sanaa.
Na hivi ndoto yako ni nini sasa hapo gisi unaanza hii kazi yako? Unataka uje kuwe nani?
Okay. Nataka ni yani nitoboe. Yaani hata angalau hata nifananishe kama Zuchu, Nandy, vitu kama hivyo.
Toboa.
Yeah.
Naamini utatoboa kwa sababu nakuona uko vizuri sana ndugu yangu.
Inshallah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nadhani nitatoboa. Yeah.
Sasa je, familia yako imeridhia kufanya hii kazi? Kwa sababu hiyo kazi ambayo umeingia kwenye hii kazi ambayo umeifanya, watu wengi ambao wanaona kama ni kazi kama unakuwa kama malaya vile. Familia yako imeridhia?
Yeah, tuseme kazi hii hapa familia yangu imeridhia kwa sababu inaelewa hii ni kazi, sawa. Watu kule wanaongeaga mtu kuwa video queen au kuwa msanii wa kike mara nyingi sana wa kiume afadhali. Wanamchukulia nini kama vile malaya. No, huyu sio malaya. Hii ni kazi na pia usanaa ni tuseme ni kipaji, sawa. Kama una kipaji huwezi ukawa msanaa, sawa? Vitu kama hivyo. Tuseme watu ndo wanaelewa hivyo, mtu kuwa msanii, video queen nini, malaya. Unaona, wengi sana wanaongelea hivi. Ila familia yangu mimi niliridhia, niliwaambia wakanisapoti, kazi hiyo ni nzuri kweli na inabidi ujisimamie, vitu kama hivyo. Si unajua ushauri nini lazima uwepo kwenye familia.
Marafiki.
Marafiki pia wengi waliongea eti oh, mambo ya sanaa nini na nini, malaya nini na nini, ila kuna wengine mdogo wangu amepatia nini na nini, vitu vingi sana ya.
Marafiki, kuna marafiki wengi wanakuwa wanafiki. Wanakuja kwako wanakuremba, sijui ulifanya vizuri, lakini wakifika kule nyuma tena wanaenda wanakusemea vibaya, unaona.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yaani unachoongea hapo ni kweli. Unajua maadui wapo kwa sababu sio kila mwanadamu anaweza kataka nini ufanikishe kwenye mambo yako. Kwa hiyo sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu kila kitu nini, sisi tunajua tupo hapa tunafanya kazi, hii ni kazi, wasichukuliwe wasanii wote eti ni wamalaya, alafu sana sana wa kike, wanaume afadhali, sana sana wa kike. Hii ni kazi na pia ni kipaji.
Sasa sisi na ulituambia kama katika kazi hakuna changamoto yoyote, yani ile kushikwa shikwa, sijui unageuzwa geuzwa hivi, unapigwa mabusu, wewe kwako sio changamoto.
Tuseme kupigwa mabusu na kushikwa shikwa pia ni changamoto, sawa, ila ya poa, kushikwa shikwa ina changamoto yake, sawa. Ya, kwa mambo kama hiyo ndio tumetoa hapa ya Ekela. Mwenyewe umeona ni tofauti na wasanii wengine. Kwanza mimi siruhusiwi Siruhusiwi kunanili, yani wasanii, yani siruhusiwi kuwa video queen wale wasanii nini wauni wauni, yani kama vile singeri nini, sawa eh? Vitu kama hivyo, yani hairuhusiwi, sawa eh? Mabusu ipo tofauti. Kuna mabusu yale yani mpaka mwenyewe unasema ah, mbona hivi? Unaona unashinda kuelewa, unaelewa? Ya.
Yaani pikitokea msanii ambaye anakuja anakutaka uwe video vixen alafu akukushikashika utakataa?
Yani kwa hiyo hapo sidhani kama itawezekana. Ya, kwa kunishikashika ipo tofauti wa kunishika. Ya, kuna kushika kwa mtu anaweza akaelewa vibaya na kuna shika yani vitu kama hivyo yani. Kwa ufupi yani sitaki kunyoosha mambo mengi.
Yaani kwa ufupi utakataa.
Ya, kwa ufupi nitakataa.
Sasa wewe utakataaje na wewe ulisema uko kwenye kazi?
Ya, kazi pia ndio ni kazi. Sawa? Ila unajua nanili usanii kweli naomba kweli uvumilivu pia na ujitoze, sawa? Ya, mpaka nimesema hivi mi kuwa video queen tuseme ya poa, naangalia na wale wasanii ni wanaojielewa, sio wale wauni wauni, kwa sababu kuna wasanii wale wanaojielewa wanajua ah, kwa hivi ni hivi hivi na hivi, sawa? Ila kuna wasanii wengine yani haieleweki yani. Ya, yani tuseme mambo mengine yale mimi mara kushikwa, kubusiana, ni kuna busu na kubusiana ni tofauti yani. Ya.
Una mpenzi?
Mpenzi ya mambo ya mpenzi achana nayo kwa sababu ni mengi sana, siwezi nikaongea.
Una wapenzi wengi.
Tuseme wapenzi, ukisema wapenzi, yani nikisema wapenzi, yani inawezekana mimi sijatulia, nina wapenzi wengi. Yani hata kama ni msanii nini, kwa sababu nina wapenzi pia naweza akanipitia hivyo hivyo, ila mimi sina wapenzi. Ya, tuseme nina mpenzi, vitu kama hivyo.
Una mpenzi. Na ameridhia kwenye kazi yako ambayo unaifanya.
Ya, pia ameridhia na amenisupport. Pia amenipa masharti kwa kazi hiyo, vitu kama hivyo. Sinajua na wivu nini. Ya.
Basi hongera kwa mpenzi wako.
Asante.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.